Sasa ufanye biashara gani? Biashara ziko nyingi sana. Sasa ufanye biashara gani? Kuna vitu vifuatavyo unaweza ukavitumia kama sehemu ya kuamua wewe unatakiwa kufanya biashara gani. Kagua ujuzi wako. Kagua ujuzi wako. Analyze your skills. Sijasema kagua elimu yako. Nimesema kagua ujuzi. Ujuzi ni uwezo wa kufanya kitu. Elimu inatokana na maarifa na kujua. Hiyo ndio elimu. Ndio maana kuna watu wengi wana elimu lakini hawana ujuzi. Nishakutana na mtu mmoja amemaliza chuo kikuu, amesoma Masters of Entrepreneurship. Masters degree ya pili ya ujasiriamali. Lakini nilivyokutana naye alikuwa ananiomba nimsaidie apate kazi. Kwa maana yake elimu yake haijafanya nini? Haijamsaidia. Kagua ujuzi. Wewe una ujuzi gani? Na ujuzi unaweza ukatokana na vitu vifuatavyo. Moja, inaweza ikatokana na experience, uzoefu wa vitu ambavyo umevipitia. Kwa mfano kesi ya dada yetu pale alikuwa anazungumza mambo ya kupika na kupamba, ile ni kesi ya ujuzi. Yaani amekulia katika mazingira ambayo swala la kupika na kupamba ameanza kulifanya tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo matokeo yake amepata ule ujuzi amekuwa nao. Sasa watu wengi tunadharau ujuzi, tunakimbilia makaratasi ya certificate ya darasani. Kwa mtu ukimwambia bana unatakiwa ufanye biashara, mimi sijasoma bana. Biashara ni ujuzi. Wewe una ujuzi gani? Mimi siku moja nilimpigia simu fundi ambaye ananitengenezea gari langu mara nyingi. Aliniambia kitu nilishangaa sana. Nimempigia simu wakati fulani sikumpata. Kwa baadaye nikamtafuta tena, nikamwambia bana, mbona nimekupigia simu yako sikuwa nakupata? Unajua kaniambiaje? Akaniambia, bana samahani bana. Nilikuwa nimesafiri nimeenda Zambia. Nikamwambia wewe Zambia umeanza kufanya nini? Akasema hamna, kuna gari ilikuwa limeharibika kule, kwa hiyo nikawa nimeitwa kwenda kulitengeneza. Nikasema fundi gari anaweza akawa international. Na huyu jamaa hajasoma, hata akikuandikia hivi unaona kabisa ni mtu ambaye hajui hata, yani kuandika shida, hata spelling kuandika. Lakini ana ujuzi ambao umemvukisha mipaka. Sasa wewe una ujuzi umebaki nao tu na udharau. Sasa mimi nitaanza kufanya nini bwana? Mimi naweza kufanya. Kagua ujuzi ambao una. Wewe una ujuzi gani? Hakuna mtu ambaye hana ujuzi kabisa kabisa. Kuna dada mmoja nishakutana naye ameanzisha migahawa. Nikawa namuuliza wewe ilikuwaje kwaje mpaka yani ukawa unapika na ukaanzisha hii migahawa? Akaniambia story ya ajabu sana. Akasema bana, mimi niliishi na mama wa kambo. Na nilivyoishi baada ya mama yake kufariki. Kwa hiyo nilivyoishi na yule mama wa kambo alikuwa na watoto wengine, lakini mimi ndo nilikuwa mkubwa. Kwa wale wengine walizaliwa baadaye baada ya kuolewa yule mama yake wa kambo. Lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba kazi zote zinazohusiana na upishi nilikuwa nafanya mimi, alikuwa afanye mama. Kwa hiyo mimi nimeanza kupika nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mpaka nimefika umri wa miaka 16, 17, almost najua aina zote za mapishi unazoweza ukaniambia. Sokoni nilikuwa naenda mimi nanunua vitu, kila kitu. Kwa hiyo najua vitu vingi. Kwa hiyo nilivyokuwa mkubwa nikajiuliza tu, hivi kitu gani naweza nikakifanya vizuri? Nikagundua ile experience ya kupika ingawa ilikuwa ina maumivu ndani yake, lakini kumbe ilikuwa inaniandaa kwa ajili ya kuanza kufanya kitu changu mwenyewe. Sasa wewe una ujuzi gani? Tafuta ujuzi ambao unao. Hakuna ujuzi ambao haulipi jamani. Hakuna ujuzi ambao haulipi. Siku moja nilikuwa nasoma nikaona wakati wa kombe la dunia lililopita. Hivi lilifanyika wapi? Ndio Russia, eh? Russia. Lilifanyika Russia. Nikaona mchezaji wa Brazil anaitwa Neymar amemkodishia ndege kinyozi wake, ndege binafsi amemkodishia ili akamnyoe Russia. Kinyozi, yani anakodishiwa ndege, sio kupanda ndege na wengine, anakodishiwa ndege, kinyozi wa kunyoa nywele. Afu unaambia kuna ujuzi haulipi? Kila ujuzi unalipa. Ni wewe tu unavyoamua kuutumia huo. Tumeelewana vizuri jamani? Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Kwa hiyo wewe una ujuzi gani? Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakifanya? Kipaji ni cha kuanzia, lakini ujuzi unatengenezwa. Una nini? Una ujuzi gani ambao wewe unasema kwamba kwa kweli mimi nikikomaa na ujuzi huu, huu ujuzi utanifikisha mbali sana?
Siku moja kwenye program zangu za mentorship ambazo nafundisha vijana, nilimuita Masudi Kipanya. Tunamfahamu Masudi Kipanya? Nikamuita nikamuomba aje kuzungumza kuhusiana na nguvu ya kipaji, unavyoweza kutumia kipaji chako kufanikiwa. Sasa alizungumza statement moja ambayo sijawahi, yaani haijawahi kunitoka kwenye akili yangu. By the way, wakati amekuja alikuwa anaendesha gari linaitwa Hummer. Sijajua siku hizi inauzwa shilingi ngapi ile gari, lakini nafikiri inaweza kuzidi milioni 200 kama sikosei. Na hapa Tanzania by then hayo magari kwa takwimu nafikiri alikuwa manne tu. Alikuwa nalo yeye, Bishop Gwajima, Mohamed Dewji na nani? Papa Faru. Yalikuwa manne tu Tanzania nzima. Sasa alipokuja pale, mimi nikajua analipwa pesa nyingi kwa sababu ya mambo ya kutangaza nini na nini. Alipokuja akazungumza kitu cha ajabu sana. Akasema, unajua watu wengi wakiniangalia mimi wanafikiri nalipwa pesa nyingi kwa sababu nafanya utangazaji clouds na nini na nini. Akasema mimi niwaambieni siri yangu. Nimeanza kuchora na miaka kama 25. Unajua anachora vile vikatuni kila siku kwenye Mwananchi. Akasema hivi, na koti maneno yake. Akasema hivi, pesa ninayopata kwa kuchora vikatuni ni kubwa mno, huwezi kuilinganisha na pesa ya utangazaji. Na akasema mimi nimeshawahi kukaa kwa muda fulani bila kutangaza, lakini nilikuwa naishi kwa kutumia vikatuni. Na leo nikiamua tu nichore vikatuni tu, naweza nikaishi mpaka maisha yangu yote. Kikatuni, wewe ambacho unaona kama unakisoma tu unacheka. Tena akinaga maneno, maneno unaweka mwenyewe. Yeye anakuchorea chorea utatafsiri, kila mtu ana tafsiri vyake. Na ukienda kule akiposti, watu wanabishana kwenye comments. Kila mtu ana tafsiri kivyake. Lakini hicho hicho unachokiona wewe ni kidogo hicho. Ujuzi wake wa kuchora tu vikatuni umemweka mjini. Alafu wewe uniambie hauna ujuzi. Siku moja wakati nafanya kazi ya kule UNESCO, dada mmoja alikuwa anafanya kazi ya usafi pale ndani. Sasa siku moja alikuwa ametafuta kitabu changu kimoja anasoma, akamwambia, mimi bwana natamani kufanikiwa lakini kwa kweli mshahara unaotulipa ni mdogo sana. Kwa alikuwa kama sikosei 80,000 kama sikosei. Nikaanza kumhoji, nikawa namuuliza, kwani wewe unakuja ofisini saa ngapi? Akasema mimi hapa mara nyingi saa 12 imeshafika. Aha. Kazi zako unamaliza saa ngapi? Akasema mara nyingi fika saa 4, saa 5 nimeshamaliza kazi za usafi. Baada hapo nini unafanya? Akasema baada hapo kunakuwa hamna kitu, lakini tunatakiwa tuondoke saa 11 nafikiri alikuwa anaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa kuondoka ofisini mpaka saa 11 ifike. Kwa hiyo muda huo mara nyingi naendaga kulala store. Kwa hiyo nikamwambia unalala kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Akasema kwa sababu unakuwa sina cha kufanya. Labda kitakachotokea, sasa ndio atakachoniambia. Labda ambacho kinaweza kikatokea ni kwamba kama mtu anahitaji kunituma niende nikamnunulie juisi au nikamchukulie chakula. Aliposema hivyo kuna kitu kikaingia akilini mwangu. Nikamuuliza, juisi waga unatumwa juisi gani? Akasema za kawaida anatumwa kwenda juisi za embe, passion. Nikamuuliza, wewe nyumbani kwako unatengeneza juisi? Akasema mara moja moja anatengeneza, tena na blender ile ndogo. Juisi wanaokutuma wafanyakazi kwenda kuinunua na juisi ambayo wewe unaitengeneza nyumbani kwako zina tofauti? Akasema hamna, ni hiyo hiyo tu. Nikamwambia kwa nini wewe usitengeneze hiyo juisi, wakikuagiza wewe ndio unawauzia? Akasema kumbe inawezekana eh? Nitaanza kutengeneza. Wiki iliyofuata akawa anakuja na matunda yake pale ofisini, akaanza kutengeneza. Akamwambia jamani, nauza juisi. Kwa watu wakianza kuagiza wanaagiza juisi. Ilipofika mwisho wa mwezi nikamuuliza, umepata kiwango gani kwa kuuza juisi ukilinganisha na mshahara unaolipwa? Akasema nimepata mara mbili ya pesa ambayo ninalipwa kama mshahara. Sasa huyu mtu tatizo lake lilikuwa ni fedha kwamba hazipo. Nakumbuka issue ya thamani, alikuwa hana namna ya kutufanya sisi tutoe hela mfukoni tumpe yeye. Alipoitengeneza hiyo njia, tukawa tuna ujanja, lazima tumpe hela ili tupate kitu ambacho anakitaka. Lakini ujuzi wake ulikuwa ni ujuzi ambao alikuwa nao, hahitaji kwenda kusoma, hahitaji kwenda kutafuta kitu kingine, anacho tu kimemzunguka pale pale. Ujuzi. Wewe una ujuzi gani ambao unaweza? Inawezekana passion ukasema mimi passion sijui. Ujuzi wako wewe ni upi? Sio kama mnanielewa vizuri jamani? Tunaelewa vizuri eh? Hebu kama unanielewa vizuri hebu jipigie makofi kidogo. Sasa ninapoeleza hizi passion, ninapoeleza ujuzi, nataka uanze kutafakari wewe ulichonacho ni kipi katika hivyo na kipi unaweza ukakitumia kama sehemu yako ya kuanzisha biashara yako.
Ukiweza kutafsiri vizuri kwako binafsi, maana yake inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo inawezekana unaweza kusuka, wewe unaona kama tu ni kitu cha kawaida tu. Kwa dada mmoja pia ashawahi kunifuata siku moja. Hivyo hivyo, amesoma of course mambo tofauti kabisa. Lakini nilivyoongea naye nikagundua anapenda penda sana. Nikamwambia sasa kwa nini usianzishe? Akawa anasema hana pesa ya kufungua frame ya kuanzisha hiyo saluni. Nikamwambia kwa nini usianzishe mobile saloon? Kuna watu wengi ambao wangependa wasukiwe maeneo yao. Kama ambavyo kuna watu wengi, wanaume wengi wangependa pia wanyolewe maeneo yao. Lakini wachache wanafanya hivyo. Nikamwambia kwa nini usianzishe mobile salon? Na nikafanya naye mentorship kidogo. Akafanya kama miezi miwili mitatu. Sasa nafikiri anaingia mwezi wa 5 au wa 6 hivi. Anafanya hiyo kitu. Na baadaye nikamwambia cha kufanya anza mwenyewe. Ukishaona inaweka, unaajiri watu. Kwa hiyo ukipigiwa simu unatuma msusi wako anaenda kufanya nini? Kusuka. Unakuwa unachaji tu premium kidogo kwa sababu wewe ndio unamfuata. Na watu watakuwa willing kufanya hivyo, wangependa wafanyie hivyo vitu nyumbani kuliko kusafiri kwenda kufanyia huko. Lakini chote hicho ni nini? Ni skill. Wewe una ujuzi gani? Kwa hiyo inawezekana hujasoma au una elimu kubwa, lakini issue sio elimu kubwa, issue ni ujuzi. Wewe una ujuzi gani ambao unaweza ukautumia katika kufanya biashara yako? Tumeelewana vizuri mpaka pale? Tuko pamoja eh?